Fadhaget, Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 Fadhaget.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji wa Star TV. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Fadhili Emili kutoka kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba, Fadhaget Nutritional Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa hasa yale yaliyo sugu. Zaidi ya yote, tulipata kuzungumza na wale wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo yanayohusishwa na hiyo tunaita pumu, yani athma, matatizo ya presha, bila kujali ni presha ya kushuka au presha ya kupanda, ikiwa ni pamoja na wale ambao wameanza kuzihisi zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, kama tulivyoweza kuzungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, nyakati fulani kujikuta miguu inavimba na pengine unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, kumbuka wazi Fadhaget Nutritional Science, ikiwa umekuwa ukihangaika juu ya masuala ya uzazi, aidha umeambiwa hauwezi kushika ujauzito kwa sababu mirija yako ya uzazi imeziba, au umeambiwa una uvimbe, pengine haijalishi umeambiwa homoni zako zina shida, ikiwa kuna kimoja kati ya hivyo ambavyo vimekuwa vikisumbua katika mfumo wa via vya uzazi, na pengine umeanza kuona tofauti au kasoro katika mfumo wako wa via vya uzazi, yani zile tuziitazo dalili za shida katika mfumo wa via vya uzazi, kumbuka wazi kwamba upo uwezekano wa kuweza kukusaidia na ukaepukana na matatizo ya namna hiyo. Ikumbuke wazi, ikiwa unahitaji kupata ushauri, unaweza ukatupigia katika nambari zetu za huduma, namba za ushauri, nambari ambazo mpaka wakati huu ziko mikononi mwa wahudumu wetu. Tupigie katika nambari ya 0757 93 13 76, namba ya 0757 93 13 76 au 0712 70 51 58, nambari ya 0712 70 51 58. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, unaweza ukatupigia katika nambari ya 0757 50 51 58. Ikumbuke wazi tulizungumza na wale ambao walikuwa wakisumbuliwa na matatizo ya UTI, yani wale ambao tayari waliambiwa wana UTI sugu, ikiwa ni pamoja na wale ambao wamekuwa wakizikuta zile tuziitazo dalili za shida katika mfumo wa via vya uzazi, yani kujikuta unawashwa katika via vya uzazi, kutokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando au mithili ya usaha. Wakati fulani uchafu huo unakuwa na namna fulani ya brown, yani rangi ya brown, yani kahawia. Lakini japo pia wengine wameanza kujikuta anapowashwa, akijikuna anapata sehemu ile inakuwa kama namna fulani ya wekundu fulani hivi, au inatokeza vipele na vipele hivyo vinakuwa katika hali fulani ya kuonekana kama vimeiva. Na pengine hali hiyo imekuchukua kwa muda mrefu, umefika vituo vya afya vingi tofauti tofauti, pengine umekuwa ukipima unaambiwa ni fungus, umepima umeambiwa ni UTI, au pengine umeambiwa mkojo wako ni mchafu na umetumia dawa lakini bado haujafanikiwa kupata ufanisi wa uponyaji. Waweza kutufikia au kutupigia katika nambari zetu za ushauri, nambari za huduma, nambari ambazo ndizo hizo zinapita katika skrini yako, ndizo nambari zetu za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu.
Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ikumbukwe Fadhaget Nutritional Science tumekuwa tukiandaa virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa hasa yale yaliyosugu. Tulisema kwa wale ambao mnasumbuliwa na matatizo ya kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya pumu, yani hiyo athma, matatizo yanayohusianishwa na shida ya mfumo wa uzazi, aidha mama haushiki ujauzito na pengine uliambiwa homoni zako haziko vizuri, yani hiyo wanaita hormonal imbalance, au pengine imefika hatua umeanza kuzipata dalili ya siku zako za uzazi, yani siku za kike kubadilika badilika. Kama tulivyoweza kueleza wazi kwamba mwanamke ambaye homoni zake ziko vizuri inampasa kuweza kupata siku zake za rangi, yani siku za kike, katika mwezi mmoja, yani siku 28 mpaka 30 anapata mara moja tu, unakuwa ndio mzunguko wa siku za kike. Lakini ikiwa umeanza kujikuta mzunguko ule umebadilika na pengine umeanza kujikuta kwamba unakaa zaidi ya mwezi mzima au mwezi na wiki mbili au pengine hata miezi miwili au miezi mitatu haujapata siku za kike, jua wazi kwamba ni tatizo na yumkini homoni zako zinakuwa ziko vizuri, maana sio ukawaida wa homoni za kike. Na wakati huo huo, ikiwa pengine imefika hatua ndani ya mwezi mzima, mwezi mmoja, yani siku 28 au siku 30, umejikuta umepata siku za kike mara mbili, basi jua wazi kuwa nayo ni tatizo, maana yapo matatizo na yamegawanyika katika sehemu mbili tofauti. Wapo wale ambao wanajikuta kila wakati, yani katika mwezi anapata siku za kike mara mbili. Wao hao tulipowafanyia utafiti tulikuta wanasumbuliwa na matatizo hayo, watu wa sayansi wanaita hypermenorrhea. Hypermenorrhea ni tatizo la kupata siku za kike mara nyingi zaidi tofauti na ilivyo kawaida. Japo pia kwa wale ambao walitufikia wakisumbuliwa na kuto kuona siku zao hata zaidi ya miezi miwili, hata miezi mitatu, hali ya kuwa si wajawazito. Tulipowafanyia uchunguzi pia tulikuja tukakuta kwamba wana matatizo hayo, watu wa sayansi wanaita amenorrhea. Amenorrhea ni tatizo la kupoteza au kutokuona siku za kike kabisa. Matatizo yote hayo mawili ni matatizo ambayo yanatambulika kisayansi, na pengine ikiwa utafika vituo vya afya vilivyo karibu na wewe au kututembelea moja kati ya vituo vyetu vya huduma, ambapo hakika nimeeleza wazi tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, basi unaweza ukapata huduma juu ya matatizo hayo na ukaepukana na hali ya namna hiyo, ambapo hakika nimeeleza wazi tumekuwa tukiandaa virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu. Kama nilivyopata kuelezea wazi, kama umekuwa ukisumbuliwa na tatizo la namna hiyo, mama umekaa na mwenzi wako zaidi ya mwaka mzima, aidha miaka miwili au hata miaka mitatu, haujaweza kupata siku au pengine haujashika ujauzito, au umekuwa ukiona siku zako za kike zinabadilika badilika, na pengine umefika vituo vya afya vingi tofauti tofauti, umejaribu kutumia tiba lakini bado haujafanikiwa, ni jinsi na namna gani unaweza kutatua tatizo hilo? Usikate tamaa. Kumbuka wazi, Fadhaget Nutritional Science tumekuwa na utaratibu maalum kabisa wa kuweza kukupatia virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na kasoro hizo za uzazi, ikiwa ni pamoja na wale ambao wamekuwa wakihangaika juu ya masuala ya uvimbe wa kizazi, masuala ya kuziba kwa mirija ya uzazi, ikiwa ni pamoja na wale ambao pengine wameambiwa matatizo hayo hujitokeza kwa sababu ya uvimbe wa kizazi. Niseme wazi, mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye labda pengine baba umejikuta una upungufu wa nguvu za uzazi, yani nguvu za kiume, na imefika hatua umeanza kuzihisi zile dalili za shida, dalili za tofauti katika mfumo wako wa mwili. Aidha unaanza kujikuta hata mwili wenyewe, mwili unaanza kuishiwa nguvu, aidha unaanza kujikuta moyo unaenda mbio kwa hali isiyo ya kawaida, aidha pengine umeanza kujikuta hata nyakati fulani unapokuwa umekaa na wenzako unaanza kujikuta unapata jasho jasho jingi.
hali ya kuwa wengine hawahisi jasho, au unaanza kujikuta unapata baridi, au pengine unahisi mwili wako hauko comfortable, yani hauko vizuri, basi nikueleze wazi kwamba ikiwa utafanikiwa kutufikia moja kati ya vituo vyetu vya huduma Fadhaget Nutritional Science, tunao utaratibu wa ushauri jinsi na namna uwezavyo kula na kunywa ili kuhakikisha kwamba basi unakimbizana na maradhi ya namna hiyo. Zaidi ya yote, nieleze wazi kwa wewe ambao umekuwa ukihangaika na masuala ya uzazi, masuala ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo yanayohusiana na presha, bila kujali pengine ni presha ya kupanda au presha ya kushuka, ikiwa ni pamoja na wewe ambaye pengine umepata mtoto lakini bado haujaweza kuona uwiano wake wa jinsi ambavyo mtoto huyo anaweza akakua. Maana tulipata baadhi ya watu walifika kwamba watoto wao walikuwa hawana madini ya kutosha. Sasa unakuta unapata mtoto na pengine anachelewa kutambaa, anachelewa kutembea, au pengine hata we mwenyewe unapokuwa ukijaribu kumtizama unaona mwili wake udhaifu. Yote hayo ni matatizo ambayo nilieleza wazi yanatambulika kisayansi, na ikiwa utafanikiwa kutufikia Fadhaget Nutritional Science, tutakupatia virutubisho tiba vyenye uwezo wa kuratibu utendaji kazi wa mwili wako ili uweze kutengeneza virutubisho, vitamini na madini vyenye uwezo wa kufanya mwili wako ukarudi katika kiwango sawa. Na ikumbuke wazi, virutubisho tiba kutoka Fadhaget Nutritional Science imekuwa ikizingatia hivyo tunaviita virutubisho aina tatu za virutubisho duniani katika matibabu yetu, ambayo ndiyo hiyo tulisema RDA, yani Recommended Daily Allowance, ODA, Optimum Daily Amount, na hiyo tunaita TDA, yani Therapeutic Daily Allowance, ambazo hizo ndizo zinakuwa zinazingatia ile quantity, yani microgram ambazo tunasema kwamba ndizo zinasitahili katika mwili wako ili kuhakikisha kwamba afya yako inarudi katika kiwango thabiti. Na ndiyo maana ninaweza nikakueleza wazi kwamba Fadhaget Nutritional Science tumekuwa tukiandaa virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na maradhi hasa yale yaliyosugu. Nieleze wazi kwa wewe ambao umekuwa ukisumbuliwa na matatizo ya athma, yani pumu, matatizo yanayohusiana na vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo ya uzazi, aidha umekuwa haushiki ujauzito kwa wakati, baba umeanza kujikuta nguvu zako za uzazi, yani nguvu za kiume, zimepungua kwa kiwango kikubwa. Hali ya kuwa zimepungua zinaambatana hata uwezo wa mwili wa kawaida unaanza kupoteza sifa, yani nguvu za mwili wa kawaida zinapungua kwa hali isiyo ya kawaida. Jua wazi kwamba ni moja kati ya matatizo ambayo kwa hakika yanatambulika kisayansi, na ikiwa utatufikia moja kati ya vituo vyetu vya huduma Fadhaget Nutritional Science, utaweza kupata tiba. Zaidi ya yote, ikiwa ungetamani kupata ushauri, unaweza ukatupigia nambari zetu za huduma. Namba hizo zinazopita katika skrini yako ndizo namba zetu za ushauri, nambari za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Fadhaget Nutritional Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vyenye uwezo wa kupambana na magonjwa ya binadamu. Zaidi ya yote, nambari yetu ya huduma ni namba ya 0712 70 51 58, namba ya 0712 70 51 58 au 0757 93 13 76, nambari ya 0757 93 13 76. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, waweza kutupigia kwa namba ya 0757 50 51 58, namba ya 0757 50 51 58. Hizo ndizo namba zetu za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutritional Science, Kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Nikukaribishe Fadhaget Nutritional Science kwa ushauri na tiba.